حبيبي ونور العيون حسين نور العيون، كل فديتك ترى هل يرحمني.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله عليك يا مولاي يا رسول الله وعلى آلك المظلومين. صلى الله عليك يا مولاي يا أبا عبد الله ويا قتيل كربلاء ويا مقطوع الرأس من الكفا ويا مسلوب الأمامة والردى. تبتم والله وطابت الأرض التي فيها دفنتم. يا ليتنا كنا معكم ونسير على هداكم فنفوز فوزا عظيما. وبعد، يقول مولى سبحانه وتعالى في محكم كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون. صدق الله العلي العظيم. إخوة الكرام، أحييكم بتحية الزكية المباركة، تحية من عند الله تبارك وتعالى، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka rehma zende kwa kiongozi wa umma na yesi mwingine ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambaye kwamba mtume huyo katika mwezi huu au katika masiku haya, masiku 10, masiku ambayo ni masiku ya huzuni, masiku ambayo mtume huyo ambaye kwamba kila katika swala tunamtaja, katika masiku haya ni masiku ambayo kwamba ameteswa mjukuu wake al-Imamu Hussein alayhi salam. Siku hizi zinatukumbusha mtu ambaye kwamba amesimama kidete kuutetea Uislamu, mtu ambaye kwamba ameshika bendera ya Uislamu kwa mikono yake miwili na akajitoa yeye na familia yake kwa ajili ya kuitetea au kuutetea umma wa Kiislamu usije ukaenda katika mikono ya madhalimu. Na mateso haya yalianzia tu pale alipotamka akamwambia yule Walid aliyetumwa na Yazid bin Muawiya, akamwambia bina fataha Allahu wa bina khatama wa Yazid rajulun fasikun sharibul khamr qatilun nafs muqtaram mu'linun bil fisq famithli la yubayi'u mithlahu. Akamwambia wallahi, na hapo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakika ya huyo ambaye kwamba amekutuma mimi nimpe baya, nimuachie uongozi wa Kiislamu, mtu ambaye kwamba hajui yoyote hukumu katika dini. Akamwambia hakika ya mtu huyo ni fasiki, ni mtu anayekunywa pombe, anaua nafsi ambazo kwamba hazina hatia. Mtu huyo wallahi, mfano wa mimi sio mimi, mfano wa mimi hawezi akampa baya mfano wa Yazidi.
Hapa ndipo palipotokea au ndiyo sababu ambayo kwamba ilichosababisha mpaka kizazi cha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kikapata mateso na udhalili kwa sababu tu ya kutetea Uislamu ambao kwamba ametuletea mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tukiwa katika siku ya tisa, ni siku ambayo baadhi ya wanatarehe wanasema ni siku ya tatu, lakini baadhi ya tarehe zinasema kwa msisitizo zaidi ni siku ya pili ambayo kizazi cha mtume kilikuwa kishafika mji unaoitwa Karbala, sehemu inayoitwa Karbala, mji wa Iraki. Ilipokuwa Iraki, sehemu hiyo inaitwa Karbun wa Bala. Sehemu hiyo kizazi cha mtume kilikuwa kimefika siku ya pili. Inapoingia siku ya tisa, ilikuwa ni siku ya pili ambayo walikuwa hawajatia kitu chochote mdomoni mwao, kwa sababu ilipofika siku ya saba ni siku ambayo vyakula vyote walivyobeba vilikuwa vimeisha, na katika mto Furat, mto ambao kwamba ulikuwa umezingirwa na maadui wa Yazid bin Muawiya, siku ya tisa ambayo watoto walikuwa wanalalama, kina mama vifua vimekauka, hawana chochote cha kuwapa watoto ili watulize. Wengine walikuwa wakiwapa watoto vidole, wakiwekea vidole ili wanyonye angalau wapate baridi baridi. Wapi, watoto wanalalama. Kina Aliyul Asghar wakiwepo katika mji wa Karbala wakiwa wanalalama, wana siku ya pili hawajatia chochote mdomoni, watoto wa miezi 6, kwa sababu tu ya kuutetea au ya kutetea umma wa Kiislamu usije ukaanguka katika mikono ya madhalimu. Siku hiyo hiyo Sheikhul Mufidi anasema kwamba fi asri yaumu tasi'a min Muharram wasala Shimri ila Karbala wa ala ra'su 5000 shakhsan. Anasema kwamba siku ya tisa ya mwezi wa Muharram ni siku ya tisa katika Muharram ni siku ambayo aliingia Shimri na akiwemo na jeshi la watu 5,000 ambao watu hao wote walikuja kuongezwa katika mto Furati ili ahlubaiti wa mtume wasiweze kupambana kupata kitu kinachoitwa maji. Wananyimwa maji kizazi cha mtume, maji wanakunywa ngedere, nguruwe, manyani na wanyama wengine, lakini binadamu wenzao wanawanyima maji yale. Yote hii ni kwa sababu ya kukataa na kupinga udhalimu ambao kwamba alikuwa anaufanya Yazidi kumpa uamiri wa Kiislamu. Sheikhul Mufidi anaendelea anasema jeshi hilo lilikuwa limetumwa liende kwa Umar bin Saad, ambaye huyu ndio alikuwa amiru wa jeshi akiongozana na Hurr bin Riyah. Anasema alipofika Shimri alikuwa na ujumbe ambao kwamba alienda mpaka kwenye mahema, akazungumza aliyoyazungumza, akasema mambo mengi sana aliyoyazungumza pale, mpaka al-Imamu al-Hussein alayhi salam akasema ajibuhu wa in kana fasikan. Akamwambia Abbas kwa Umar bin Hashim, ebu mjibu huyo hata kama ni fasiki. Fakharaja Abbas ma ikhwatihi thalathatan min alkhayma, akatoka Abasi na watu watatu katika hema.
Mpaka pale alipokuwa Shimri akamwambia Shimri, hakika nyinyi, Shimri akazungumza maneno mengi, akasema nyinyi ni watu ambao kwamba mumeamini, ni watu ambao kwamba ninawapenda, ingieni sainini mkataba huu, tieni saini hapa, msimuunge mkono Husaini. Antum aminun la taktulu anfusakum ma'al Husain, msiue nafsi zenu, msiteketeze maisha yenu kwa ajili ya kumuunga mkono Husaini. Angalia Abbas alichomjibu, akamwambia tunawezaje kuweka nafsi zetu katika amani aliyakuwa mjukuu wa mtume yupo katika mateso, aliyakuwa mjukuu wa mtume ana siku ya pili leo hajapata maji, aliyakuwa mjukuu wa mtume yupo katika udhalili, watoto wake wanalalama wataka kupata maji, leo wana siku ya pili. Abbas akamkatalia, akamwambia hivyo ulivyokuja navyo rudi navyo. Wakarudi katika mahema, kwa sababu maswahaba wa al-Imamu al-Hussein walikuwa ni maswahaba wema, walikuwepo maswahaba ambao kwamba wana moyo na kuipigania haki. Baadhi ya wanatarehe wakisema kwamba maswahaba wa al-Imamu al-Hussein wanawashinda maswahaba, baadhi ya maswahaba, sio maswahaba wote taban, ni baadhi ya maswahaba wa mtume wanawashinda, kwa sababu maswahaba wa mtume ukiangalia katika vita, wengine walikimbia katika vita aliyakuwa sio kwamba anajua kwamba atauliwa, lakini maswahaba wa Imamu Hussein wakisikiliza maneno anayoyasema Amirul Mu'minin al-Hussein, wanamsikiliza kiongozi wao huku akiwaambia wala tahsabanna alladhina kutilu fi sabilillahi amwata bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun, msidhani kwamba waliokufa katika jihadi katika njia ya Allah ni maiti, bali watu hao wamo kwa Mola wao mlezi wanaruzukiwa, bado ni hai watu hao. Masahaba wa Mtume, ukisoma historia, Amru bin Abdul Wud kuingia tu pale kuuliza Mtume nani ambaye kwamba atapambana na Amru bin Abdul Wud, masahaba wote walikuwa wakieka nyuso chini, akinyanyua Ali bin Abi Talib mkono anamwambia ana ya Rasulullah. Amru bin Abdul Wud alikuwa anasema kwamba nyinyi Waislamu mnasema kwamba yoyote atakayekufa katika vita anaenda peponi, basi nataka mmoja wenu ajitokeze nimpeleke peponi haraka. Hakuna hata sahaba mmoja aliyonyanyua kichwa isipokuwa al-Imamu Ali bin Abi Talib akamwambia tena ana ya Rasulullah, aliyakuwa alikuwa bado ni mtoto mdogo. Angalia ushujaa huu. Turudi kwa maswahaba sasa wa al-Imamu al-Hussein alayhi salam. Maswahaba wengine japokuwa wanasema wengine walirudia njiani, hatukatai, lakini maswahaba ambao kwamba wanatambua kwamba leo ni siku yetu ya mwisho, kwamba kesho sisi tutauawa. Na al-Imamu al-Hussein ilipofika usiku, usiku ambao umeitwa Lailatul Akhira, ukawa ni usiku wa mwisho, na watu wake 72, al-Imamu al-Hussein alayhi salam hapo ana kiu, hajakula wala hajapata chochote cha kutia mdomoni. Wamefunga siku mbili bila kuweka kitu chochote tumboni. Inapoingia usiku, al-Imamu al-Hussein akazima taa na akawakusanya maswahaba zake na watu wa nyumbani kwake, Akawaambia sikizeni, akasema amma ba'd fa innani la a'lam ashaba awfa wala khayra min ashabi fajazakum Allahu jami'an anni khayra ala wa inni la adhunnu yawmana min haula'i al-a'da'i ghadan wa inni qad adhintu lakum jami'an fantaliqu fi hilli laysa alaykum minni dhimamun wa hadha al-layl qad ghashiyakum fattakhidhuhu jamala fa inna al-qawma innama yatlubunani walau aswabuni laghaw an talabi ghairi. Anawaambia maswahaba zake usiku wa Lailatul Akhira ni usiku ambao Yazid bin Muawiya aliongeza jeshi la 5,000. Jeshi hilo lilikuja na Shimri, ambaye Shimri tunamtambua kwamba ndiye aliyemuua, aliyemchinja al-Imam al-Hussein alayhi salam katika yaum al-Ashura. Anawaambia maswahaba zake, sikizeni, angalia maswahaba wa al-Imam al-Hussein walivyokuwa wana uchamungu, walivyokuwa wameikamata hii aya ya Mwenyezi Mungu wakaizingatia hii aya inayosema wala tahsabanna alladhina kutilu fi sabilillahi amwata bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun. Hichi tu walitosheka nacho kumuami mjukuu wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anamwambia sijui sahaba yoyote ambaye anaogopa wala yule ambaye kwamba yupo tayari kufa. Fa wallahi, leo ni siku yetu ya mwisho, ni siku ya mwisho. Mwenyezi Mungu atawalipa hujira mkubwa kwa kunitoa Maka, kunitoa Madina kwenda kumwaga Mtume mpaka kufika hapa Iraki, kufika hapa Karbala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawapa ujira mkubwa, atawapa ujira wenu yauma alqiyama. Akawaambia fajazakumullahu jamian anni khaira, Mwenyezi Mungu atawapa ninyi chochote kile kheri kutoka kwangu mimi, yani kwa kule kunihami mimi mpaka leo tumefika siku ya 9, tumepata njaa siku mbili pamoja. Basi kwa kupata njaa huku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape kheri, awalipe kheri nyote. Anasema ala fa inni la adhunnu yawmana min haula'i al-a'da'i ghadan, fa wallahi, mimi natambua kwamba siku yetu ya mwisho ni siku ya kesho. Akawaambia mchukue huu siku, wa hadha al-lailu qad ghashiyakum, mimi nimewapa ruhusa, fa inni kad adintu lakum jami'an fantaliqu fi hilli laysa alaykum minni dhimamun, nimewapa idhini, tawanyikeni na huu siku nimezima taa ili mtu asiwe na aibu. Fattakhidhuhu jamalan, usiku huu ufanyeni kama ni farasi, kama ni punda, kama ni kipando chochote, ili mpate kuondoka. Fa innal qauma, hakika ya hao watu, innama yatlubunani, hakika ya maadui hao wananitafuta mimi. Walau aswabuni, lau kama watanipata mimi, laghau an talabi ghairi, wasingemtafuta mtu mwingine. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, anawaambia al-Imamu al-Hussein maswahaba zake kwamba tawanyikeni, nendeni, hakika ya siku hii ya leo ni usiku wa mwisho, usiku huu. Angalia maswahaba walivyomjibu, Wakamwambia, akiwemo Abbas kama Bani Hashim, akamwambia fa wallahi, sisi mimi kama mimi sitoweza kunyanyua mguu wangu ni kuache kaka yangu unauawa katika ardhi hii wakati tumetoka mbali, sitoweza kukuacha mpaka nife shahidi pamoja na wewe. Wakiwemo na watoto wengine wa Muslim bin Akil, kaka yake Muslim bin Akil, wadogo zake walikuwemo katika pale, akiwemo Muhammad, akiwemo Qasim mtoto wa Imamu Hasan. Wanamwambia Imamu Hussein, fa wallahi, hata kama tutakatwakatwa nyama moja baada ya nyingine katika miili yetu, ili tukifika kesho tudhoofike au ili tuogope tuondoke, tutakubali kukatwa ili kesho tufe na wewe shahidi. Tuwe pamoja mina shuhada, tuwe tumekuhami, tuwe tusiwe wenye kuulizwa tukaambua tumemkimbia mjukuu wa mtume katika vita. Tuko pamoja, tupo pamoja, tutauawa pamoja siku ya kesho. Hogopa mtu anajua kabisa kesho mimi nitafariki, na anakubali kubaki ili afariki kwa ajili tu ya kutokukubali kuangalia Uislamu. Unaenda kwa mtu dhalim, fasikun, sharibul khamr, mtu ambaye ajui chochote katika dini. Hawakukubali wala hawakuwa wenye kuzungumza maneno ya ajabu kwamba wakawa na wasiwasi. Au ndio maswahaba wa al-Imamu al-Husaini. Siku ya tisa ni siku ambayo watoto walikuwa wanalalama, ni siku ambayo kina Sukaina wanalia, kina Bibi Zainabu wanalia, wakiwaangalia kina Aliyul Asghar wanalalama, macho yameiva damu, wanataka tu wapate angalau maji. Wanajeshi wa Yazidi bin Muawiya wanawazuia katika maji, maji yale yanapewa ngedere na kima, wanayatumia maji yale. Kizazi cha Mtume kinabakishwa kikiwa kipo katika hali mbaya, wamedhoofika na kesho kuna vita. Ndiyo mambo ambayo yamewatokea kizazi cha Mtume katika mwezi wa Muharram, mwezi ambao kizazi cha Mtume kilikubali kushika bendera ya Uislamu, kukataa kumpa Yazidi mtu ambaye kwamba ajui chochote katika dini, kumkubali kumpa uongozi awaongoze Uislamu. Hicho ndiyo kitu ambacho Al-Imamu Al-Husaini alikiangalia, hata hakakiangalia, je, afanye sulhu ili atetee damu za watu wengi? Lakini akiangalia kaka yake alifanya sulhu na akayaona yaliyotokea, hakuwa na budi kushika familia yake na maswahaba zake kwenda kuishika bendera ya Uislamu, na mpaka leo hii athari ya maswahibu ya Karbala bado tunayaona. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Wasayalamu alladhina dhalamu hakka ala Muhammadin ayya min qalbin fayanqalibun wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.